Kuna mzee wetu hapa, of course, babake mkali wenu ambaye amefika hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili mara baada ya ndoa kufungwa majira ya mchana. Sasa ni sherehe ama ile harusi ndio inakwenda kufanyika na vyombo mbalimbali vya habari vimefika hapa kuhakikisha kwamba vinakupa updates zote. Habari mzee?
Salama, habari za kazi?
Salama, tuheshima kwako.
Asante sana.
Leo ni tukio kubwa sana. Mwanao amefunga ndoa. Kwanza unajisikiaje kama mzee wake ambaye umemlea kwa kipindi kirefu na leo hii amefanya tukio hili la baraka?
Kiukweli labda niseme tu kwamba leo kwangu mimi ni siku ya kihistoria. Ni siku ambayo nina furaha kubwa kwa tukio ambalo amelifanya mtoto wangu, kwa sababu unajua dunia sasa hivi inatawaliwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo mpaka mtu kushuhudia tukio kama hili, unasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua sasa hivi kuna maradhi, makorona, sijui nini, yaani mtu unaishi una uhakika kesho utaamka vipi. Kwa hiyo kiukweli mimi kwa siku ya leo nina furaha ya aina yake. Na pia namshukuru Bwana Mkali kwa kitendo alichokifanya, kwa sababu kwangu mimi nasema ni kitendo cha kihistoria, kwa sababu ndo kwanza kwa mtoto wangu wa kwanza ndo nalifanya jambo kama hili, wakati na mimi mwenyewe bado napumua. Kwa hiyo siku ya leo mimi naizungumzia kwamba ni siku ya furaha sana kwangu.
Mkali wenu ni mtoto wangapi kwako?
Kwangu mimi Mkali wenu ni mtoto wangu wa kwanza.
Kwa hiyo ndo wa kwanza na ndo amefanya tukio hili.
Na wa kwanza na ndo amelifanya tukio hili.
Una watoto wangapi mzee?
Mimi na watoto wawili.
Wawili. Wote ni wa kiume.
Wote ni wa kiume.
Okay, sawa sawa. Mdogo wake hatujamuona hapa au anakuja?
Mdogo wake huyo bwana leo haji kwa sababu uko kazini kwao leo inaonekana kwamba yuko zamu. Kwa hiyo ameshindwa kuja, lakini alitoa taarifa kwamba kwa kweli leo sitakuja. Kwa hiyo kwa leo hamtamuona hapa.
Okay. Mama, anakuja peke yako mzee?
Yeye yupo anakuja. Ila sema mimi kule nilitoka mapema, kuna vitu nilivifuata huku nyumbani. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana tu kwamba sina haja tena ya kurudi kule, nitakuwepo hapa ili kuwasubiri wale ili tujumuike pamoja.
Pengine kijana kabla hajaoa ulikuwa ukimshauri ama ukimsihi, bwana kijana, vipi bwana, utaoa lini na nini? Hebu tupe kidogo mahusia yako ambayo ulikuwa ukizungumza na kijana ili aweze kuingia kwenye maisha haya ya ndoa.
Mimi sio kama nilimshauri moja kwa moja kwamba bwana oa, hapana. Ila muda mwingi nilikuwa najaribu kumuelekeza kuhusu changamoto ambazo zipo sasa hivi, na hasa kuhusu mambo ya maradhi. Yaani maradhi ndo kitu ambacho naweza kusema kwa vijana nyinyi wa sasa hivi mna changamoto kubwa kuliko kipindi chetu sisi. Sisi tulikuwa tunafanya mambo kama hayo hivi hivi tu, yani hakuna wasiwasi. Lakini sasa hivi yani mtu una uhakika na uwezo ukamwamini mwenzio. Unaweza ukamwona kweli yuko vizuri, lakini unajuaje kuna vitu vimefunika ngozi ili havionekani. Kwa hiyo hicho kitu nilikuwa nazungumza kwamba bwana, hivyo vitu tujaribu kuviangalia, lakini pia kwa muda, yani mara nyingi sana nilipokuwa nakaa na mtoto wangu nilikuwa napenda sana nimshauri kwamba bwana, katika ulimwengu huu kwanza, jambo la kwanza tujaribu kufanya vitu vya kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini pia upendo kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo nadhani katika hili swala la ucha Mungu na ndio lilomfanya yeye afikirie maamuzi hayo ya kwamba baba aliniambia nifuate mambo ya ucha Mungu, basi akaamua kuoa. Kwa sababu unajua vijana uongo, mimi siamini kwamba eti kijana ana uwezo wa kukaa miezi miwili mitatu bila kufanya mahusiano. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hata mimi sikuzaliwa mzee, nilikuwa kijana. Kwa hiyo nayafahamu hayo mambo.
Okay, mzee, kuna watu wengi ambao unakuta wamefanikiwa, labda vijana unakuwa wako mjini wanafanya maisha yao, waga wanasahau nyumbani. Vipi kuhusiana na mkali wenu?
Kwanza niseme Mkali wenu kwanza amezaliwa akiwa hapa. Kwa kipindi hicho na mimi maisha yangu yote yalikuwa hapa. Kwa hiyo Mkali na mdogo wake wote wamezaliwa wakiwa hapa. Wamelelewa hapa, wamesoma hapa, na wameanza maisha yao wakiwa hapa. Ila mimi tu baada ya miaka kadhaa, kwa sababu na mimi pia nilikutana na changamoto za wazazi wangu wapo kijijini kule ambao nao nguvu zao zimewaishia. Hapana, mimi niko Tunduru huko. Kwa hiyo nikakaa na watoto nikamwambia, jamani, mimi sasa hivi narudi nyumbani kwa ajili nikawaangalia babu zenu na bibi yenu.
Kwa hiyo nikawa nimerudi kule. Lakini jambo ambalo nalishukuru kwa upande wa nani mkali wenu, yani kila mwaka lazima aje. Tangia mimi niondoke hapa kwenda kule, kila mwaka lazima ajitahidi, anakuja ananisalimia. Kwa hiyo muda anaokuja kule ndo tunapata muda wa kukaa na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo kiukweli mimi nashukuru kwamba anakuja na mazingira ya kule anayajua, anayasoma. Kwa hiyo na hilo kwa kweli namshukuru.
Mkali wao katoka Dar es Salaam kaenda kuoa Pemba. Sikio kwanza baba unaambia bwana mimi naoa Mpemba baba, nakuletea Mpemba na tunaenda Pemba. Ulichukuliaje hiyo taarifa?
Kwanza hata kama ningemshauri kwamba bwana oa, lakini singemshauri uoe kabila gani. Kwa sababu mapenzi hayana kabila kiukweli kabisa. Kwa hiyo mimi naamini kokote aliko kwenda kuoa yeye yuko sahihi, kwa sababu hayo ni maamuzi yake. Unaona bwana? Kwa ukweli dunia sasa hivi ni dunia kama kijiji, una uwezo kwenda kuoa Ulaya, sijui Uarabuni wapi, eh? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba yuko sahihi kwa upande wangu.
Wanasema kipindi hiko mtoto lazima achaguliwe mke. Vipi uko Tunduru? Ushe kumuita bwana mwanangu nimekuletea mke huyu unabidi uoe sasa.
Mimi kwa mawazo yangu hata mimi nilikuwa natamani mkali aoe nyumbani kwangu. Na hata leo nimewahi kuligusia, lakini sikulitilia nia sana. Kwa sababu niliona ukiweka mkazo jambo kama hilo inakuwa kama mtoto unamweka kwenye mabano. Kwa kweli sikuwa na nguvu nalo sana. Ila kama angefanya maamuzi yao ningefurahi pia. Kwa sababu mimi baba yangu wakati natoka kule kijijini kuja kuhangaika na maisha mengine huku, kuna kauli moja aliwahi kuniambia kwamba mwanangu, mimi nataka uoe nyumbani. Na sababu ya kukupa ushauri huo ni kwamba unapooa mikoa ya mbali, yani mara nyingi kuna watu ambao walitoka hapa nyumbani wakaenda huko wakarudi, lakini wakija hapa walikuwa wanasema mimi huko nina watoto, lakini watoto hawaonekani. Kwa hiyo naomba uoe nyumbani ili watoto wasipotee. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa falsafa ya baba yangu mzazi. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo, na kiukweli hata baada ya kuzaliwa watoto wangu hapa Dar es Salaam, nilikuwa wakati mwingine nakumbuka mawazo ya baba kwamba sijui watoto wangu watapotea, sijui watoto wangu watapotea. Lakini ni tofauti kwa kweli. Watoto wangu hawajapotea. Watoto wangu wanakuja nyumbani, wanatembelea kijijini na wanafahamika na familia ya nyumbani na jamii ya nyumbani kote. Yaani mkali ukizungumzia Tunduru pale kwangu nilipozaliwa na nje ya pale kote wanajulikana mkali. Na akija pale vijana wanakuja naongea nao vizuri, wanacheka nao na kwa hiyo sijapoteza watoto, bado ninao.
Baba unasema ulimwambia aoe lakini hukumkazia. Jibu alokujibu mpaka ukasema ah, siwezi kumkazia, alikujibu jibu gani ambalo wewe ulivyomwambia bwana nataka uoe Tunduru, mwanamke wa Kitunduru ipo hivi ipo hivi, na sifa zake sana ulimwagia sana mradi avutike. Yeye alikujibu kitu gani ambacho tunataka kusikia?
Kikweli kama nilivyosema kwamba mimi sikumkazia. Isipokuwa alipoamua safari hii kuoa, kwanza alinipigia simu, baba mimi naenda naandika barua nataka kuoa. Nilimuuliza swali kwamba unaoa kabila gani? Lakini alinijibu swali ambalo hata mimi mwenyewe nilifurahi peke yangu. Aliniambia baba hukuniambia kabila. Kwa hiyo kwa kweli sikuendelea. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kipaji cha mwanao unakizungumzia?
Kipaji cha mwanangu mimi nakizungumzia kwamba kile ni kipaji cha kuzaliwa nacho. Kwa sababu mimi kwanza leo nilimgundua ana kipaji kuanzia akiwa na umri wa miaka kuanzia na mitatu minne kuendelea. Alikuwa na mambo ambayo alikuwa anayafanya ambayo alikuwa ni tofauti na watoto wenzake. Yani kile kipaji ni cha kuzaliwa nacho. Kwa hiyo nakizungumzia kwamba ni kipaji cha kuzaliwa nacho ambacho kwa sababu mimi wakati wako watoto yeye na mdogo wake, kitu ambacho nilikuwa nakipendelea watoto wangu wawe nacho kwa ukweli kabisa, nilikuwa napenda watoto wacheze mpira. Na mimi nilikuwa nanunua mipira mara nyingi kwa ajili pengine watazoea kucheza mpira, lakini ni tofauti. Huyu mdogo alikuwa anacheza kweli mpira, anapenda mpira, lakini mkali kisha mletea leo mpira, kesho anautoboa tu kwenye michongoma, yaani kwamba hapendi kile kitu. Alikuwa na michezo tofauti na hiyo. Alikuwa anapenda sana kuchekesha mara hivi, yani kwa kipindi hicho pengine wakati mwingine hata kupigana pigana, unaona. Kwa hiyo mimi nasema kipaji hichi ni kipaji ambacho yeye amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Na nasema amejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna kipindi anasoma sekondari, kuna bwana mmoja pale Mbagala, yeye ni mtu ambaye alikuwa anamchukua mkali, alafu sijui anawafundisha watoto nani mambo ya kuigiza igiza na nini. Siku moja Nilikwenda kwa yule bwana nikamwambia, bwana wewe, mimi nitakushtaki kwa sababu huyu hapa bado ni mtoto na anasoma. Sasa kichwa hiki kimoja unataka kukichanganya mambo mawili, na wakati mimi lengo langu nataka mtoto asome, inakuwaje? Alafu sasa unafanya hivyo vitu hata mimi bila kunishauri mimi kama mzazi, inakuwaje? Lakini baadaye wakatokea watu wengine, naye ni wakubwa kunizidi mimi, wakaniambia bwana, sikiliza, maisha huwezi ukajua mtu wapi atakakofanikisha. Kwa hiyo wewe unatamani kwamba mtoto wako asome, lakini wapo wengi ambao wamesoma na hawajafanikiwa. Na yani mafanikio yapo kwenye kusoma tu. Mafanikio yapo katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo wewe muache. Basi mimi kwa kweli nikawa mpole.
Okay, mzee, wewe kwa upande wako ulikuwaga ni mchekeshaji kama mkali wenu au ili kipaji ndo ilianza kwake tu?
Mimi kwa kweli sikuwahi kuwa mchekeshaji. Mimi katika ujana wangu sasa nilikuwa napendelea mchezo wa mpira kwa kweli. Kwa sababu mpira niliupenda kuanzia niko huko nilikozaliwa, hata shuleni niliwahi kucheza mpira nikawa mchezaji wa shule pale. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa kweli nilikuwa nakipendelea sana. Ndio maana hata kama nilivyosema mwanzo kwamba watoto wangu nilikuwa napendelea wacheze mpira. Lakini kwenye uchekeshaji hapana.
Kipi hatukijui kwenye ukuaji au kwenye malezi ya Mkali, yani hatukijui afu tunataka kukijua, afu baba ambacho kila ukikumbuka unacheka au ulikuwa unachukia sana. Pia ulitokea kumwadhibu kutokana na hicho kitu, pia ulitokea kumsifia kutokana na hicho kitu ambacho yeye Mkali alichokifanya.
Kitu ambacho mwanzo kabisa nilichokuwa nakichukia kwamba pale nyumbani nilikuwa nikikaa naletewa mashtaka na wazazi wenzangu. Kila wakija, bwana mtoto wako amepiga mtoto wangu, mtoto wako amempiga mtoto wangu. Sasa mimi nilikuwa na mkali kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Lakini mwisho wa siku nilikaa nikajiuliza, inawezekanaje kila siku aonekane mkali ndio mwenye matatizo? Pale nikapata wazo kwamba sasa akija mtu kuniletea mashtaka, nitakachokifanya nitamwambia kamchukue.